Muombe sana Mungu wako.
Namuomba Mungu. Namuomba Mungu. Selina, koma kabisa. Selina, nitakupeleka. Nitamwazima wewe baba kile chombo, nikufyatue Selina ukome. Koma wewe. Wewe ndio shetani. Yote umeyataka wewe mbuzi. Kwa nini uliingia tamaa za kipumbavu namna hiyo? Kaka jamani, lazima mkwaju huo.
Ukiona kitu tulia. Tulia.
Mwanangu mpo serious kweli nini?
Tulia. Tulia kwanza.
Yes, shida.
Namjua. Namjua.
Nzuri.
Yuko wapi?
Ah, sijaja leo.
Hajaji.
Sijaja leo.
Tulia hapa.
Wewe mwanangu, kutokana na ule msala ambao umetokea usiku ule, mimi nadhani nisepe yani mwanangu, kwa sababu nahisi kabisa kwamba nitakusababishia matatizo yani.
Unajua nini sasa? Jua ni wanaume. Sio unaelewa vizuri hapo. Kuhusu na hiyo issue iliyotokea usiku wa jana. Maana ningekuwa mwoga, ningeonyesha kutaja tayari. Lakini nimekaza na nimekaza tena na tena kwa sababu ni mwanangu, afu sisi ni watu wa kiume. Swali lililopo hapa, wewe hutaki kuondoka na hutaondoka na sitakubali wewe uondoke.
Sema nini? Hii issue mwanangu inahusu uhai na kifo. Umeona bwana? Kwa hiyo naweza nikabaki nikapata matatizo mimi ama ukapata matatizo wewe mshikaji wangu. Ndio maana nakwambia kwamba kama vipi mimi nisepe ili asije akatokea mambo makubwa yani.
Isma, moja tena. Usichokijua mimi siogopi chochote. Tena siogopi kitu chochote. Afu michezo ni watoto wadogo sana najua. Mimi nishafanya sana. Mpaka kama kuacha, nimeamua kutulia. Sio kwamba siwezi. Sasa ngoja nionyeshe.
Kwa tunaendelea kufeli mpango, si ndio?
Tunafeli vipi wewe?
Wewe pale umenipeleka pale afu mwamba aishi pale. Pale hayupo. Unafikiri kazi ndogo mwanangu?
Sikiza nikwambie mwanangu. Kwenye swala la hela sijai kufeli kabisa. Takisha ujamaa tunamtia nguvuni.
Cha msingi itakapofika jioni nipate majibu mwanangu. Tukamilishe zoezi, tukachukue mpunga. Si umenipata?
Wewe usijali. Ngoja mimi nijichenge kwanza kijiweni.
Nakubali. Mimi naelekea hivi.
Wasungwa.
Oi mzee baba.
Mwanangu kama nilivyokupigia simu. Mwanangu kuna madogo wamezingua. Yaani kuna panya amezingua kifupi. Unamuona hapo? Huyu chali yangu. Unaelewa? Kama nilivyokuambia kuna huyu kuna mazingira anastahili kwa baba zake. Unaelewa dakika za mwisho shemeji yake alita mayausho. Kapita naye. Unaelewa? Na yule baba zake yule akaita mangolo wanje. Unajua anamtafuta mdogo wake nini amzingue. Kama unavyojua mwenyewe. Mwenyewe 45 kitambo afanye ngamkausha. Wangu amekuja ngo usiku jana hapo ameniletea miausho mwanangu, amenikanda kama unavyoona mwenyewe jinsi nilivyokuwa nayo.
Kwa hiyo panya anapita kwenye njia zetu.
Mwanangu sio kidogo, mwanangu wala sio kinyonge. Yaani dharau ameleta afu mtaani kwangu mwanangu sasa.
Sema kesi ishafika kwa hakimu. Kwa hiyo kazi niachie mimi naimaliza. Oa mwanangu, kwa hiyo unataka unatoa hukumu gani kwa mapanya?
Oya mzee baba. Mimi sielewi chochote hapa yani. Yaani kazi nimewachia nyinyi. Hata mkitaka kuwapididi yani unyama tu. Sema tu msiwaue.
Sema fresh.
Shamsikiza tayari hapo.
Tawafanya wachumba.
Au vipi?
Kwa hiyo nyinyi mnaelekea wapi sasa hivi?
Sio tunaingia wapi? Yaani sasa hivi ninavyokuambia hapa tutoke.
Ah, basi segeza mbele tuondoke.
Vipi? Oa zamu yangu mwanangu.
Zamu yako vipi?
Sema mwenye zamu tuondoke basi chapo.
Mimi nimekaa muda mrefu sana hapa. Oa wapi hapa mbona sielewi wanangu nyie?
Hapa kwa Pididi.
Yaani hapo umeakanyaki ufupi na umeatimba kabisa. Sio kama makini.
Nifungueni basi.
Hatuna shida na wewe.
Ndio.
Umakini unahitajika. Una namba yule panya kuja na siku mtani.
Wewe jamaa anakuja na kwa namba yake nayo hapo.
Eh. Nayo wewe una
Nayo dada. Angalia.
sikia sasa.
Au mwambie jamaa atoe kwenye moyo hapa.
Wewe sikiza, nampigia simu hapa, unaelewa?
Ngumu.
Nampigia simu, mpe maelekezo, mwambie ile dogo yule Isma. Tulikuwa tunamtafuta tumemkamata.
Sawa.
Mwambie aje hapa site wapi? Mwambie aje site ya usalama. Ushaelewa?
Mpigie mwana.
Mama.
Oa.
Niambie.
Oa jeshi hapa naongea.
Nakubali.
Oa yule dogo tushamkamata tena nishamtia nguvuni hapa naye hapa hapa.
Location wapi mwanangu?
Niko hapa tu, njoo hapa kuna mjengo hapa unaingia moja kwa moja mpaka ndani.
Au sio?
Alafu niko naye peke yangu yani hamna mtu yoyote.
Utawala mwanangu chapo hapo.
Faster mwanangu, jamaa si unajua kidogo ana nguvu nguvu anaweza kanitoka huyu.
Usiogope, nakubali mwanangu.
Oya pamoja pamoja mwanangu.
Kwa unasikia mwanetu? Huyo pimbi atakuja muda sio mrefu. Kwa hiyo cha kufanya sisi tuchomoke hapa. Tumsikilizie, akishafika mlangoni tunamzamisha ndani.
Halo.
Ala.
Mambo vipi Divya?
Safi, niambia.
Uko poa?
Mimi niko poa, sijui.
Sikia.
Nakusikiliza.
Nimekutumia namba hapo.
Ehe.
Nimekutumia namba, nimekutumia na ujumbe kwamba hapo usome ujumbe au umpigie simu huyo mtu. Fanya utakavyoweza. Umlete site huyo mtu.
Ah, sasa hivi.
Yaani sasa fanya utakavyowezekana, kivyovyote tumia mbinu zako zote naona kwa nini. Tumia mbinu zako zote mradi umlete site huyo mtu.
Kwa maelekezo tumeshatumia kwenye simu.
Ndio nimekutumia kwenye simu.
Okay, basi ngoja nicheki.
Mtaani kote lawama, simama inuka inama, zigo nionyeshe hilo mwendo mwendo wa maringo hivyo zigo hauzeki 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 mama hauzeki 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 mama hauzeki. Miaka inaenda uko vile vile, tangu enzi za kusoma shule, mwenzako unanichanganya.
Hello?
Habari?
Salama kwema?
Nzuri, naongea na nani?
Ah, unaongea na Divya. Bila shaka nitakuwa naongea na Selina.
Ndio.
Kuna shoga yangu mmoja hivi amenipa namba yako. Kaniambia kwamba wewe ni msusi mzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji uje kunisuka.
Wewe unapatikana wapi?
Mimi nitakupa maelekezo kama uko tayari, naomba uje kwa sasa hivi, maana na shida sasa hivi, kuna shughuli nataka niende kwenye shughuli sasa hivi.
Haya basi sawa, imeisha hiyo dada.
Yaani mwanaume unatafuta kwa shida, unapambana, lakini unakuja mtu anakuzingua. Yaani wao wanasema wanawake wote mbwa. Mbwa tu. Babu sana. Unakuwa wala pita huko bwana. Pita huko.
Ni vipi? Ndio. Yaani unajua nyinyi ndio mmenituma nyinyi ni watume muende mkana nini? Sio mimi brother. Hawa ndio wamekuja kuniambia mimi ni watume. Nyinyi ndio mmeniambia ni watume nyinyi. Hawa hapa hawa ndio wameniambia ni watume waende wakamteke mtu. Haki ya Mungu nakwambia mimi sio chochote. Yaani sijafanya chochote. Amini usiamini brother. Ni hawa. Hawa ndio wameniagiza mimi. Hawa wawili hawa. Kweli brother mimi usiniue. Sina, yaani sijafanya kosa lolote. Naomba usinizuru tafadhali bro. Mwambieni sasa nyinyi ndio mmembelea nini? Mwambieni sasa. Selina. Wewe umefikaje? Umefikaje hapa? Ah, mmenichezea chezo. Bro, hao ndio wauaji. Yaani haki ya Mungu nakwambia wasababishaji wa kila kitu.
Kidoni
Isma.
nikwambia kazi
Isma mdogo wangu.
kuna sura mbaya na tisha.
Tulia.
Hujakata mguu.
Tulia.
Sasa mwana hapa.
Isma. Yaani Isma hawa lakini mimi sijavaa chochote kaka yako. Haki ya Mungu tena. Kabisa mdogo wangu ninapokuambia. Mimi sihusiki na chochote, yaani sihusiki na chochote Isma mdogo wangu. Mimi sihusiki na chochote. Yaani niruhusu mimi tu mdogo wangu, niondoke mimi.
Tuachaje brother sisi?
Wewe.
Tuachaje?
Bwana mdogo, tuliza koma kwanza.
Kutulia.
Nisizini kwa umakini sana.
Ya.
Hiyo kazi mnayochagua sio kazi. Itagharimu maisha yenu. Bado vijana wadogo sana. Mtakufa umri sio kwenu. Tuseme kazi nyingine za kufanya. Au mambo tulifanya na tukaamua tuache kwamba hayana umuhimu wote na hayana faida yoyote. Hayo mambo yatawakosti. Boss, wafanye nini?
Mimi hapa sina tatizo nao. Hebu wafunguliwe waondoke.
Usisogee huku.
Watuliza kama nimekwambia.
Tufungulie baba tuondoke sie.
Mimi wewe umefungwa?
Sijafunga.
Tulieni kidogo. Haya, tembea. Tembea, tembea.
Tuondokeni huko.
Wewe tulia hapa hapa.
Tembea, chap.
Ndio kupata.
Poa, chap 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 chap.
Wewe tambaa, tambaa.
Advance yangu sasa.
Chap chap.
Niliwapa advance yangu hapa.
Tulia.
We. Ya.
Blaza, mimi sina tatizo na wewe. Na uwepo wangu hapa hauna nia mbaya. Mimi nimekuleta hapa ili kuongea ukweli wote ambao unaendelea. Na ukweli wenyewe ni huu hapa sasa. Sasa mimi hapa na tatizo gani kakaangu?
Unakosa mdogo wangu. Kosa ni la huyu shetani huyu. Huyu mwanamke ndio shetani huyu. Isma, naomba nisamehe mdogo wangu, nisamehe sana. Mimi kaka yako ndo mwenye makosa. Lakini yote yamesababishwa na huyu mwanamke.
Mdogo wangu, sisi tuko wawili tu, tumezaliwa wawili. Umeona? Mimi ninachokiomba, nikisema nimemsamehe huyu mwanamke nitakuwa nadanganya sana, nitadanganya kabisa. Moyo wangu hauwezi kusamehe Salina, hauwezi kukusamehe. Kwa hiyo ninachokuomba mdogo wangu, kwa heshima yangu, naomba mchukue huyu mwanamke, nendeni mkalee ujauzito, na kama issue ni pesa, mimi ninazo. Kama issue ni pesa ninazo Isma, mimi nitawasaidia pesa, lakini kurudiana na huyu mwanamke never, siwezi kama kurudiana. Selina, siwezi kurudiana na wewe, siwezi.
Kaka, unaongea kitu ambacho hakiwezekani. Japo umesema kwamba huyu hatambuliki nyumbani, lakini mimi namtambua kama shemeji yangu huyu. Mimi siwezi kushare mwanamke na kaka yangu. Na ndio maana nilikwambia hata kilichotokea kilitokea kwa sababu nililewa. Sikuwa katika utimamu wangu. Kwa hiyo mimi kumchukua huyu mwanamke ijapokuwa ana kiumbe changu tumboni ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa, nimekubaliana na wewe, lakini kamwe mimi siwezi kuoa huyu mwanamke. Siwezi Isma, siwezi. Siwezi kulea ujauzito, siwezi. Mchukue tu.
Kuna ujumbe wako hapa.
Huyu.
Wewe.
Okay.
Ujue wana ndugu wengi sana wao wanavunja undugu wao kwa sababu kama hizi hapo.
Kweli.
Wewe ulipogundua kwamba mkeo ana ujauzito, uliamua kuchukua maamuzi ya kumtumia watu ili wamteke.
Kweli, kweli kabisa baba jambazi.
Hasa ungemteka afu ukamuua, ukweli ungeupata wapi?
Nisingeujua baba jambazi.
Lakini kwa akili zake yeye na ujanja wake kakuteka wewe na watu wako. Akiamua kuchukua roho mbaya hapa atuambie tukuue sasa hivi hapa.
Isma hawezi kusema hivyo. Isma usiwaambie hivyo mdogo wangu. Usiwaambie niue.
Au bosi uruhusu tu mimi nikili chapo hapa hivi.
Hapana Isma, waambie bwana. Hapana, hapana. Hapana kaka jambazi.
Mimi sina tatizo naye. Nadhani kitu ambacho nimekiongea hapa ameshakielewa, kimeshaeleweka, na mimi nafikiri kikao kimeshaisha sasa. Kwa hiyo tuondoke.
Isma.
Na bahati nini?
Muombe sana Mungu wako.
Namuomba Mungu. Namuomba Mungu. Selina, koma kabisa. Selina, nitamwazima wewe baba kile choko, nikufyatue Selina ukome. Koma wewe. Wewe ndio shetani. Yote umeyataka wewe mbuzi. Kwa nini uliingia tamaa za kipumbavu namna hiyo? Kaka jambazi, lazima mkwaju huo. Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Saidi Zito almaarufu Zito. Bwana, kuna mzigo huu wa moto unaendelea sasa hivi hapo mjini YouTube. Unaitwa Mimba ya Shemeji. Unapatikana kwenye channel ya Isma the Great. Ukiandika hivyo tu basi unatiririka nao fresh kabisa. Bwana, kiukweli mzigo ni wa moto. Mimi ni mshiriki mmojawapo, nimecheza kama kaka mtu au mume wa huyo dada ambaye sina muda, niko busy na mambo mengi. Matokeo yake mdogo wangu mwanangu akamega dodo. Umeona, lakini kikawaida hiyo kibinadamu huwezi kukubali, inaumiza kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo mimi sikukubaliana na ile hali, mazingira na nini na nini, nikaona ikawa tafrani. Lakini nisimalize uhondo, we ingia. Ukishaingia sasa cha kufanya, subscribe channel ile Isma the Great, like, comment, share. Hivyo ndivyo tunavyosapotiana jamani. Kwa hiyo channel ni ya moto, mzigo ni wa moto. Stay tuned. Thank you.
Mwanangu, samahani kidogo.
Sawa.
Aha, ndio.
After shot. Hizi behind eh?
Hizi behind usizitoe.
Okay, action.
Kwa mwanangu unatoa hukumu gani kwa hao mapanya?
Oya mzee baba. Mimi sielewi chochote hapa yani. Yaani kazi nimewachia nyinyi. Hata mkitaka kuwapididi yani unyama tu. Sema tu msiwaue.
Basi sio kesi, tutawafanya wachumba.
Au vipi?
Kwa hiyo mnaelekea wapi sasa hivi?
Sasa naelekea wapi? Yaani inabidi sasa hivi hapa ndo mguu kutoka ndio kanini tukakamata mapanya. Maisha nitazama mtani kwangu anachukulia vipi?
Basi segeza mbele tuondoke.
Tuchole.